Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kushukuru kwa kunipatia nafasi na mimi niweze kutoa mchango wangu kwenye hizi kamati zetu mbili. Mheshimiwa Mwenyekiti, sote tunakubaliana kwamba bila kilimo sisi sote humu tusingekuwepo ndani, kwa sababu tunakula chakula ili tuweze kupata afya bora na akili timamu kwa ajili ya kutekeleza majukumu yetu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, cha kusikitisha, Mheshimiwa Naibu Spika, samahani, kumbe cheo kimebadilika. Mheshimiwa Naibu Spika, ukiangalia kwenye mtiririko wa utoaji fedha kwa Wizara ya Kilimo, Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara ya Kilimo bado iko chini, Wizara ya Kilimo bado inaendelea kusahaulika, Wizara ya Kilimo bado imetupwa kabisa huko mafichoni, ilhali hii wizara ndio tunayoitegemea Watanzania sote. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, wizara hii ndio inayoajiri Watanzania zaidi ya 65% ndio wanapata ajira kule, inatulisha na inatoa ajira. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, wizara hii ndio inayohangaika wakulima wake ambao ni zaidi ya 80% huko vijijini, watafute mbegu wenyewe, watafute pembejeo za kilimo wenyewe, mvua wanategemea ya Mwenyezi Mungu, kilimo cha kudra ya Mwenyezi Mungu. Lakini wizara hii serikali haijawahi kuonyesha nia na dhamira ya dhati ya kuisaidia ili tuweze kuliokoa taifa letu. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara leo ya kilimo tuna mfuko wa pembejeo wa taifa. Mfuko huu pamoja na benki ya kilimo, Mheshimiwa Naibu Spika, nianze na mfuko wa pembejeo wa taifa. Mheshimiwa, mfuko huu wa pembejeo wa taifa tulitegemea serikali itoe fedha za maendeleo kwenye wizara ili hii sekta, huu mfuko wa pembejeo wa taifa waweze kupatiwa fedha ili wakulima wetu wadogo wadogo kule chini waweze kupata zana za kilimo, waweze kulima kilimo chenye tija. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, wizara imekuwa ikinyimwa fedha na mfuko huu umeendelea kukosa fedha. Matokeo yake mfuko uko pale, watumishi wako pale, hakuna kazi yote wanaoifanya. Wanaamka asubuhi, wanakuja wanasaini, wanapumzika, wanasubiri muda ufike, warudi majumbani kwao. Mheshimiwa Naibu Spika, kama serikali inaona kilimo hakina tija kwenye taifa hili, niombe tuifute hii wizara ili wakulima wa nchi hii tuendelee kulima kwa namna tunavyoweza kuliko kuwa na wizara ambayo haina msaada kwa Watanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, benki pia, Mheshimiwa Naibu Spika, benki ya kilimo. Benki hii tumeendelea kuipigia kelele humu ndani. Kila siku story ni zile zile, maneno ni yale yale, na imebadilika sasa, mmebakisha kufukuza, kila siku mnatubadilishia wakurugenzi. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, huyu mkurugenzi haujampatia fedha, unamfukuza, ulitaka afanye nini? Si amekaa tu, fedha hakuna, atamkopesha nini huyo mkulima? Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niombe sana serikali, Mheshimiwa Naibu Spika, kama kweli tuna nia na dhamira ya dhati ya kuinua kilimo cha taifa hili na kujenga uchumi wa nchi hii, twendeni tukaongeze fedha kwenye Wizara ya Kilimo ili tuweze kuleta tija katika taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara ya Maji. Wizara ya Maji angalau safari hii imepata mkongojo, imesogea. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara ya Maji, changamoto kubwa iliyoko Wizara ya Maji ni miradi mikubwa ya kimkakati. Mheshimiwa Mwenyekiti, tangu nikiwa nje huko sijaingia kwenye jengo hili, kulikuwa na mradi unaitwa mradi wa Kidunda, bwawa la Kidunda. Una zaidi ya miaka 20 leo, bwawa la Kidunda halijakamilika. Sasa sijui shida ni nini kwa serikali kwenda kutekeleza miradi hii mikubwa ambayo ina tija kubwa kwa taifa letu. Sasa natamani sana Mheshimiwa Naibu Spika, tunaitaka serikali na tumeendelea kuwashauri wizara pamoja na serikali kwa maana Wizara ya Fedha watusaidie hii mikataba wanayoingia na wafadhili. Kama wanaona haiwezekani wafadhili waliokuja wawaondoe, watafute wafadhili wengine ili miradi iweze kutekelezeka. Mheshimiwa Mwenyekiti, napata hofu sana. Mheshimiwa Naibu Spika, napata hofu sana. Mkoa wa Dodoma leo tuna mradi wa Farkwa. Sasa hivi una zaidi ya miaka 6, tunakwenda wa 7. Tumelipa fidia, lakini swala ni lini tunaanza ujenzi wa bwawa la Farkwa? Story. Kwa hiyo tutakwenda humu ndani, watakuja, watakuja, watakuja.
Bado hatujakamilisha mazungumzo, bado watu sijui wanafanya nini. Maneno yamekuwa ni mengi kuliko utekelezaji na uchukuaji wa maamuzi. Serikali tunaiomba iwe inafanya haraka kwenye sala zima la uchukuaji wa maamuzi ili kupunguza muda wa kuendelea kupoteza muda na kutokutekeleza miradi hii kwa wakati. Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika, asante.